Wewe sikiliza bana, mimi ndio naingia ofisini hapa. Kazi yenyewe unafikiri za maana, kazi za kijingajinga tu. Ehe, bosi mwenyewe anakuja ni kweli yani. Wewe fikiria 11 alfajiri yuko hapa ofisini. Yaani ana kiherehere. Yaani ninavyokuambia, yani yeye sasa anataka kutubadilishia hadi dress code za ofisi. Yaani yeye kila siku anajifanya anagonga suti, yeye si ana kaunoko wa ajabu. Yaani hapa ajira wakati wote inaweza ikaota nyasi. Ndio maana nakwambiaje? Wewe mpaka saa 2:30 saa 3 tu niko hapo. Ehe, ehe. Ehe. Nalimaliza sasa hivi, sasa hivi yani sasa hivi naona kitaa. Nalimaliza sasa hivi. Ehe. Nimepanga ugonjwa wa kuharisha. Na kakali. Natoka muda sio mrefu sasa hivi. Nitakupigia. Mkuu, boss, habari za asubuhi.
So, hivyo ndivyo unavyonitafsiri nje mbele ya watu wako, si ndio?
Hapana mkuu.
Kwamba mimi mnoko na badilisha badilisha sijui suti nini, si ndio bwana?
Hapana.
Na kwamba leo unaumwa utaingia hapa utoke kazini ya kijingajinga tu, si ndio?
Hapana mkuu. Hiyo mipango yetu ya nje kabisa.
Mipango ya nje na una mention unapoingia ofisini, unaambia sasa hizi ndio naingia ofisini. Nimekusikiliza kutoka mwanzo unaingia. Tangu mwanzo unaingia. Na kusikiliza. Na mimi nakuheshimu sana wewe mzee. Kila siku unachelewa. Kwanza sasa saa ngapi? Saa ngapi sasa hizi? Wewe ni wa kuingia, wewe ni wa kuingia sio saa 2 na nusu, sasa ni saa 3 kasoro.
Saa 2:30. Sawa mkuu.
Kwa hiyo mimi kuwahi kwangu ofisini, wewe unatumia hiyo kama advantage ya kuniongelea mbele za watu. Na unaona mimi nakuheshimu.
Nisamee boss.
Asuti zinahusiana na nini?
Amna. Nilikuwa na yaani sielewi hata kilichotokea.
Basi tukutane ofisini kwangu.
Na?
Tangulia juu, tukutane ofisini kwangu.
Boss, naomba tuamalize tu hapo.
Nasema hivi, tukutane ofisini kwangu.
Nisikilize mkuu. Naomba toka na simu yangu hii hapa hii.
Hapana, kana simu yako. Simu yako si umetoka kuongea hapo.
Tunamaliza tu boss wangu.
Simu umetoka kupiga uliko, piga hiyo namba ulikuwa unapiga.
Na?
Piga hiyo namba ulikuwa unapiga. Si niko mwanzoni mwanzoni tu hiyo ya juu piga. Piga.
Sasa mkuu.
Mpigie huyo mtu umwambie tofauti na ulichoniambia. Wewe sasa umeshaniharibia status huko. Kwa mimi mnoko nakuja hapa saa 11, sijui nini kazi ya ovyo. Mpigie sasa wewe umwambie tofauti na hicho unachotaka kuniambia mimi. Mzee, usicheze hizi nafasi. Hizi nafasi kuna watu wanazigombania. Mimi hapa nilikuwa napitia application za watu. Naangalia hapa maombi ya watu wanaomba kazi. Alafu wewe unakuja unaniambia mimi mnoko naingia saa 11 ofisini hapa. Tukutane ofisini kwangu.
Mkuu, yanazungumzika haya.
Tukutane ofisini kwangu. Nimesema tukutane ofisini kwangu, sio unifuate nyuma.
Sawa, sawa.
Sawa? Tukutane ofisini kwangu, sio lazima tuende hivi bumper to bumper.
Sawa.
Nitakuonyesha kwamba mimi nina mamlaka kwenye ofisi.
Sawa. Leo siku ina kisiriri hii ishaharibika hii. Siku ishakuwa mbovu mapema mno. Hamna shida.